One dream, one team, hakuna shida. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoloko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanapochangia mabasi 8 8 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Aluni, akina Benny Blanco, Benny Kinyaia, JB hapa, Mona Lisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapa jamani. What is this ya Kiambongo biti Mwamali? Jamani, mjae, muje, mujue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani. Asanteni sana jamani.
Mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza waigizaji, wanamitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dadangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta watu, tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye.
Niwakumbushe wanasimba popote pale ulimwenguni, kwa sababu dunia ni ya utandawazi sasa hivi. Kwa hiyo dunia nzima sasa hivi ipo hapa pamoja na nyinyi, pamoja na sisi wanasimba kuweza kudhihirisha ukubwa wetu. Tarehe 19 jamani, mashabiki wote usiende kinyonge pale kwa Mkapa. Kata uzi wa Vunja Bei hapa, uzi mujarabu, 100% pamba AK Cotton. Jamani, wataweza kweli? Wataweza kweli? Rusha mpira pale Shomari Kapombe, Jonas Mkude anamrudishia Shomari Kapombe pale. Rudisha nyuma kwake Pascal Wawa, Pascal Wawa, Pascal Wawa. Piga mpira mrefu kwake Sako. Sako, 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 Sako. Piga mpira Mugau. Goal! This is jamani, sina kusema, tukutane tarehe 19.
One dream, one team. Bwana, naitwa Uncle Silengo, baba mwenye nyumba, mlinzi wa geti, kamanda asiyekuwa na cheo, mwenye sifa ya kupiga virungu. Pembeni ya geti ndio maskani mwangu. Ukinitafuta Simba Sports ndio timu langu kubwa. Makofi kwa Simba Sports. Bwana, ukiwaangalia watu wa Simba wote wana afya. Ila ukiangalia ule upande mwingine, siku zote Simba hakongoloki bwana. Simba ni mwindaji, uongo kweli? Sasa ukitaka kushindana na Simba, kaa ukijua utatafunwa tu tu. Na kauli yangu mbiu niseme tu, tarehe 19 tunaenda kupiga mswaki. Tarehe 25 bwana, baba mwenye nyumba anamfukuza mpangaji pale. Tarehe 25 ni sawasawa hukumu ya mbu. Mbu siku zote auliwi kwa singi.
Kumuua mbu kwa simu, tunaenda kumuua Yanga kwa kofi moja kama anavyouliwa mbu.